Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Siasa pamoja na uchumi ni vitu ambavyo katika mataifa yote haviwezi kukwepwa, vinapewa kipaumbele ambacho sio cha kawaida ili kuweza kulifanya taifa liweze kusonga mbele kwa ufanisi. Na Urusi inaonekana vitu hivi vimekuwa na uimara ambao sio wa kawaida, hasa kutokana na jinsi ambavyo Rais Vladimir Putin anazidi kupambana kuonyesha ya kwamba hatikisiki na atazidi kusonga mbele akilifanya taifa hilo kuwa imara katika namna ambayo sio ya kawaida, tena akiwa anapitia hali ambayo ni mbaya sana ya kivita kati yake pamoja na Ukraine. Na mataifa ya Umoja wa Ulaya bado hayajaanza kuonyesha dalili zozote zile za kusema kwamba waondoe vikwazo katika taifa la Urusi, isipokuwa tu maamuzi yanazidi kuonekana ni kuzidi kuongeza vikwazo mara dufu zaidi ya jinsi ambavyo vilikuwa. Na taifa la Serbia ni miongoni mwa mataifa ambayo yanaonyesha ushirikiano ambao ni mzuri sana. Umoja wa Ulaya kama sehemu ambayo inaifanya iweze kupata mbinu na mikakati tofauti tofauti ya kuweza kuendeleza uchumi wa taifa lake, lakini haikuona shida sana kuweza kumtafuta Rais Vladimir Putin, lakini pia na taifa lake kwa ujumla, na kuweza kusema kwamba wao hawataki kumwekea vikwazo hata kidogo, ili na yeye basi aweze kusukuma uchumi wa taifa lake uendelee kama jinsi ambavyo mataifa mengine yanavyoweza kufanya. Na Serbia kwa kile ambacho amekitazama sana, ameiona Urusi kama nguzo ambayo inaweza kufanya mataifa mengine ya Ulaya na ya Magharibi yaweze kufanya uchumi wa dunia hii uweze kufika mbali. Na tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, Crux ilichapisha news hii na kunipatia nguvu na uwezo wa kuifanya ikufikie wewe wakati huu. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.